Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, na mwingine utasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Karibu. Karibu.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Amen.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Karibu.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen.
Ninajua hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kuwa kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake watu kukufuata wewe, kukufurahia wewe, kukufuata wewe, kukupenda wewe. Kuwa kielelezo, au Kiswahili kingine chepesi ili uelewe, kuwa mfano. Tena si mfano tu, mfano wa kuigwa. Kuwa kielelezo. Huwezi ukashuhudia mtu habari za Yesu bila kuwa nani?
Kielelezo.
Kielelezo. Maana yake tunatangulia. Mwambie mwenzako wokovu ni kutangulia wengine.
Wokovu ni kutangulia mwingine.
Mwambie tena wokovu ni kuonyesha njia wengine.
Wokovu ni kuonesha njia wengine.
Kwa maana nyingine, wewe ni barabara.
Amina.
Mahali ambapo watu hawaoni njia, wewe unawaonyesha nini?
Njia.
Njia. Mahali ambapo watu au mtu amevunjika moyo, wewe ndio unamtia nini? Moyo. Mahali ambapo unaona umefikia, umeona kuna giza, wewe ndio unayewasha taa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kinachowagharimu watu wengi, sio wote, kuna tofauti ya wengi na wote. Watu wengi wanashindwa kuwa kielelezo, wanashindwa kuwa mifano ya kuigwa. Ni kweli, kila mtu, hakuna mtu alitoka kwa Yesu anaenda kwa Yesu. Karibia watu wengi wametoka kwa shetani na sasa wanaenda kwa Yesu.
Amen.
Wametoka kwenye giza, sasa wako kwenye nuru.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ambayo Yesu ametupa, kazi ya madhabahu ya uzima na amani, ni kuharibu falme za giza.
Amina.
Ni kuharibu miungu yote inayokuletea mateso kwenye maisha yako, iwe kiafya, iwe kiuchumi, katika nyanja zote. Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Nakwambia shetani huwa hafi. Shetani tunamfukuza, shetani tunamkemea na tunamchoma moto. Sio mpaka jehanamu, hata hapa tulipo tuna uwezo wa kumchoma moto shetani.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo wewe, kitakachokulinda, kitakachokusaidia, Yesu akutengeneze kuwa kielelezo kwa wengine. Kama ni kwa ndugu, uwe kielelezo.
Kama ni kwa marafiki uwe kielelezo.
Amina.
Kama ni kwenye jamii uwe kielelezo.
Amen.
Kwa watoto wako uwe kielelezo.
Amen.
Unakuta kuna wazazi wanatukanana mbele ya watoto, au wanadharauliana mbele ya watoto, au wanafanyana mambo ya aibu mbele ya watoto. Kwa hiyo maana yake hata mzazi ambaye hajui nafasi yake kuwa kielelezo anaweza kuwa ni kielelezo kibaya kwa watoto wake au kwa jamii yake au kwa watu wanaomzunguka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema Yesu nikomboe na tabia za asili.
Yesu nikomboe na tabia za asili.
Wangapi wana tabia za asili? Tabia za asili ni zile za zamani,
Za zamani. Za zamani.
zinaitwa tabia za nini?
Za asili.
Zinaitwa tabia za nini?
Za asili.
Za asili. Maanake ulizozikuta. Nimewahi kuona familia moja, ukoo mzima ni walevi. Mpaka katoto ka miaka 4 kanapiga bia glasi 2. Ukoo mzima. Halo?
Amen.
Hakuna si mlevi. Ukoo mzima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinabeba tabia ya asili kutokana na koo mtu alizotoka. Halo?
Amen.
Mgeukie mwenzako, mwambie wokovu umebebwa na uamuzi.
Wokovu umebebwa na uamuzi.
Mwambie ukiamua kubadilika unafanya?
Unabadilika.
Ukikataa kubadilika huwezi kufanya.
Kubadilika.
Hapo ukikataa kwamba mimi sitaki kupona, hutapona. Hata kama na upako wa namna gani, inagoma. Na kama ni pepo litatoka, litarudi kwa sababu umelikubali kulirudisha. Halo?
Amen.
Ukisema mimi nimechoka, sitaki mateso haya, sitaki umaskini huu, sitaki ndoto mbaya, sitaki magonjwa, ndivyo Yesu atakavyokutendea.
Amen.
Neno la Kristo limesema chagua hivi leo uzima au mauti. Unapochagua, Yesu anakuwa na nguvu kwako kukutendea mema.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hakuna mtu amepigiwa simu kwamba njoo madhabahuni, si ndio? Lakini ukajikuta umechagua kuja wapi?
Madhabahuni.
Mwingine akachagua kubaki wapi?
Nyumbani.
Miguuni ya kwake, kichwa cha kwake, moyo wa kwake. Uamuzi ni wa nani? Wa kwake. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana kwenye wokovu, hii nataka nikusaidie. Kwenye wokovu usitake kampani ya mtu yeyote kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Hata ya mke wako usitake, hata ya mme wako usitake, hata ya mtoto wako usitake.
Amen. Amen.
Simama wewe kama nani wewe. Geukie mwenzako mwambie una moyo wangu au una moyo wako.
Una moyo wangu au una moyo wako?
Amuulize unapumulia roho yangu au unapumulia roho yako.
Unapumulia roho yangu, unapumulia roho yako.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Duniani wewe jiulize, watu walio mapacha waliotoka tumbo la mama huyu, tena wanatoka wanaitwa identical, wanafanana kabisa. Kama ni wa kike wote wa kike wanafanana, kama ni wa kiume wote wa kiume wanafanana. Lakini akifa mmoja, mmoja anafukiwa, mwingine anaendelea na maisha.
Ndio.
Hawasemi hao ni mapacha wafukiwe wote, hamna. Aliyekufa anafukiwa peke yake. Maisha ya hapa duniani lazima uwe tayari kuokoa roho yako.
Amen.
Uwe tayari kuokoa roho yako. Usitake kampani. Usitake kutiwa moyo. Wewe ndio uwe kielelezo.
Jiangalie yeye. Sema amen.
Amen.
Kama diki imekuwa hivi, basi na mimi hamna haja ya kuokoka. Sasa kwani diki ndio amebeba wokovu wako? Natoa mfano. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hakuna mtu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hakuna mtu asiyekuwa na tatizo, ila tatizo lako utaliondoa mwenyewe.
Amen.
Ukiamua kusema nabadilika, unabadilika. Ukiamua kusema napona, napona.
Amina.
Ukiamua kusema mimi nakuwa kielelezo, utakuwa kielelezo.
Amen.
Ukisema mimi kuanzia leo nataka niwe mtu ninayebarikiwa, utaanza kubarikiwa.
Amen.
Ukiamua kuanzia leo mimi sitakuwa maskini, nataka kuwa mtu mwenye akili na ufahamu wa kitajiri, utaanza kuwa tajiri.
Amen.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Amina.
Geukie mwenzako, mwambie kila kitu kinaanza na wewe.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Mwambie tena.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Hajasikia, rudia.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Unaogopa kumtolea macho? Mwambie tena.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Rudia tena.
Kila kitu kinaanza na wewe.
Mwambie jambo jema, mwambie linaanza na wewe.
Linaanza na wewe.
Mwambie ukitaka kufunguliwa,
Linaanza na wewe.
ukitaka kubarikiwa, ukitaka kupona,
Linaanza na wewe. Linaanza na wewe.
kila kitu kinaanza na wewe.
Amen.
Ndio maana Yesu alifuatwa mpaka mlimani na kulikuwa hakuna jengo. Na Mafarisayo wakachukia, kwa nini wana majengo mazuri, watu wanaenda kuabudu kwenye mlima ambapo hakuna jengo? Na ilifika mahali Yesu akawaambia, bomoeni hilo hekalu, nitalijenga kwa siku 3. Walimkamata Yesu. Haiwezekani, jengo tumejenga miaka 40, wewe unataka tulibomoe? Wanawaza kibinadamu. Kumbe Yesu anasema bomoeni hiyo miili yenu niingie. Ndio ilikuwa maana ya Yesu. Lakini wao wakaenda katika namna ya kimwili, ya kimawazo ya kibinadamu, wakaondoka kwenye kusudi la Yesu. Yesu alikuwa anahitaji watu wajue, wathamini, watambue yeye kama yeye ana nafasi gani. Nilichogundua katika maisha ya wokovu, watu wengi hawana msimamo. Na hichi kitu kinaniuma sana. Sema roho ya kinyonga na ikataa.
Roho ya kinyonga na ikataa.
Wangapi ni vinyonga? Wangapi wanakataa roho ya kinyonga?
Amen.
Wangapi wanakataa roho ya kinyonga?
Amen.
Wangapi wanakataa roho ya kinyonga?
Amen.
Kinyonga akifika mahali penye rangi nyekundu naye anakuwa rangi gani?
Nyekundu,
Akienda kwenye rangi nyeusi naye anakuwa rangi gani?
mweusi,
Akienda kwenye rangi nyeupe naye anakuwa rangi gani?
nyeupe,
Akienda kwenye blue naye anakuwa rangi gani?
blue.
Mwese mwenzako, wewe una hiyo tabia?
Wewe una hiyo tabia.
Ukiwa na kuhani wewe ni mwanao kweli kweli wa kifaa. Ukitoka kabisa kule wewe ni ndo mpika pombe. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi hawana msimamo wa maisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu, ndio maana wengi wana tabia, unamwombea ugonjwa unarudi, unamfungua pepo linarudi. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Kwa sababu huyu mtu hana rangi moja. Ukiwa na rangi moja lazima ufunguliwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rangi nyingi zinatumika kwenye kuremba.
Lakini kwa Yesu kuna rangi hii.
Moja.
Ndio maana hakunaga mtu anasema aliona malaika amevaa nguo nyeusi. Utasikia malaika alikuja na nguo nyeupe. Hata kama hujawahi kuona malaika, unajua malaika anavaa nguo nyeupe. Hata kama hujawahi kumuona Yesu, unajua Yesu anavaa nguo
Nyeupe.
Maana yake mbinguni kuna rangi ngapi?
Moja.
Si kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Maana yake mbinguni kuna rangi moja.
Moja.
Nilitokewa na Yesu. Alivaa nguo gani? Nyeupe inang'aa. Nilitokewa na malaika. Alivaa nguo gani? Nyeupe. Hamna anasema alivaa kahawia. Hamna anasema nilimwona Yesu amevaa kijivujivu. Hamna. Wote niliona mwanga mweupe. Niliona vazi jeupe. Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amina.
Sema napokea kuwa kielelezo.
Napokea kuwa kielelezo.
Sema napokea kuwa kielelezo.
Napokea kuwa kielelezo.
Sema napokea kuwa kielelezo.
Napokea kuwa kielelezo.
Ndio maana ni gharama sana. Ukiona mtu magonjwa yameisha kwake ni gharama.
Amina.
Ukiona mtu mpaka anafanikiwa, jua ameingia gharama.
Amen.
Ukiona mtu mpaka kiroho chake kimekuwa ni mtu wa maombi, jua kuna gharama imeingia.
Amina.
Watu wengi wanafikiri gharama ziko kwenye maisha mengine, hata wokovu una gharama. Narudia tena, hata wokovu una nini?
Gharama.
Tena wokovu una gharama kubwa sana. Ni sana ule msemo wa kielimu wanasema, if you think education is expensive, try ignorance. Kuna msemo wanasema kama unafikiri ada au elimu ni gharama sana, jaribu ujinga. Ujinga una gharama kubwa kuliko school fees, kuliko ada, kuliko gharama unaitoa kwa ajili ya elimu.
Amen.
Ujinga una gharama kubwa kuliko gharama ya elimu. If you think education is expensive, try ignorance. Kama unafikiri elimu ni gharama, jaribu ujinga. Ujinga ni gharama zaidi. Sema amen.
Amen.
Kama mtu anaona kumtolea Yesu ni ujinga, acha kumtolea. Endelea na maisha yako, utalipa gharama kubwa kuliko ile ambayo ungemtumikia Yesu.
Amen.
Kuna watu wanielewi hapa.
Amen.
Kuna watu wamepata kansa kwa sababu ya kula fungu la kumi, ana kansa. Kuna watu kwa sababu ya kumkataa Yesu hawawezi kutembea hata kwenda kuemea vitu sokoni, hawezi kuemea hivi bila irizi, kwa sababu alimkataa Yesu, analipa gharama.
Amina.
Hawezi kuishi bila irizi. Hiyo ni gharama. Kuna mtu hawezi kuishi kutembea na gari kama halina irizi, hawezi, ni gharama hiyo.
Amina.
Kuna mtu hawezi kuolewa bila dawa ya mapenzi, ni gharama hiyo. Hata usipopiga makofi, ukimkataa Yesu kuna gharama kubwa sana ambayo watu wengi hawajui.
Amina.
Uzima na amani vinapatikana kwa Yesu, lakini kweli tumejikita kwake?
Amen.
Niliwaambia kuna tofauti ya vitu viwili. Muulize mwenzako, wewe unamwamini Yesu au unamtegemea Yesu? Muulize.
Wewe unamwamini Yesu au unamtegemea Yesu?
Muulize sasa.
Wewe unamwamini Yesu ama unamtegemea Yesu?
Amesemaje?
Amesemaje?
Anamtegemea Yesu.
Amesemaje?
Anamtegemea Yesu.
Sio anamwamini tu. Watu wengi utasikia, namwamini Bwana Yesu, nimempa Yesu maisha yangu. Umempa Yesu maisha yako, hata leso yenyewe umemnyima. Maisha utampa. Kumpa Yesu maisha, watu wanajua maana ya kumpa Yesu maisha. To give your life to Jesus. Wengi wanasema hilo neno, nimempa Yesu maisha. Unafahamu maana ya kumpa Yesu maisha? Ukisema umempa Yesu maisha, maana yake maisha yako huna, umebinafsisha kwa Yesu. Ndio maana yake. Yaani wewe huna maisha, maisha ni Yesu. Yaani Yesu akikwambia funga unafunga. Yesu akikwambia kesha unakesha. Yesu akikwambia njoo madhabahuni unakuja. Usisema niko busy, alafu unasema umempa Yesu maisha. Umempa maisha ya gani Yesu?
Amen.
Unampaje Yesu maisha wakati muda wenyewe umemnyima? Muda umemnyima, maisha utampa? Fedha unamnyima, maisha utampa? Huwezi mpa Yesu maisha. Sema amen. Ndio ile neno linafika.
Amen.
Paulo aliongea neno gumu sana. Paulo aliongea maneno magumu, akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa maana nyingine akifa hasara kwa Yesu, sio kwake. Kuna watu duniani akifa ni hasara kwa Yesu, sio hasara kwa yule aliyekufa. Yaani leo anachoongea.
Amina.
Kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Faida. Maana yake ni nini? Huyu mtu anaishi duniani kwa kusudi la Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Maana yake ameamua kuwa kielelezo kwa ajili ya Kristo. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema Bwana Yesu, ninakuwa kielelezo na nguvu zako ziwe juu yangu na mema yako yatawale ndani yangu.
Bwana Yesu, ninakuwa kielelezo na nguvu zako ziwe juu yangu na mema yako yatawale ndani yangu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakiri, ninakiri ushindi, ninakiri baraka, ninakiri mema.
Ninakiri, ninakiri ushindi, ninakiri baraka, ninakiri mema.
Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu.
Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu.
Hata sasa, hata sasa ninakubali, ninakuwa kielelezo na nguvu zako zitawala.
Hata sasa, hata sasa ninakubali, ninakuwa kielelezo na nguvu zako zitawale.
Sitakuwa kinyonga, sitabadilika badilika, nitasimama kwa kusudi lako, nitatimiza mapenzi yako, na kila ahadi iliyo njema itawale kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sitakuwa kinyonga, sitabadilika badilika. Nitasimama kwa kusudi lako, nitatimiza mapenzi yako, na kila ahadi iliyo njema itawale kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.